Ruby. Ruby. Ruby.
Yes.
Mambo.
Poa.
Na hii mvua yote bro.
So, ay, ay, ay. So guys, tumekuja hapa hivi. So as you know kwamba Ruby alikuwa ameenda missing. So tumeweza kupigiwa simu tukaambiwa kwamba there is a girl mwenye amelala hapa hivi. So kuna someone mwenye amekuwa fan. Guys, tumeambiwa kwamba kuna msichana ako hapa hivi na like tushaionekana na yeye. So tukakuja hapa, tukakuja tukapata ni Ruby na ndo ako hapa hivi. Sijui wa this so bad. Ukiangalia this not a condition mzuri, ni kama amenyeshewa hapa hivi.
Yaani kweli watu wako na unyama gani? Kweli kabisa, mtu mwenye alipata Ruby na akapiga simu kwa Levyne kabisa kweli, yani huwezi fikiria tu ndio nipige simu kwa Levyne, wacha nichukue hata kama ni karatasi tu ufunike huyu msichana ndio ujaribu vile utatapata mtu wa kuja kumuokoa. Kweli kweli kabisa. Mimi ningependa kujua ule mtu alipigia Levyne simu. Kwani hiyo ni roho gani hiyo? Ama ni mmoja wa kina Sally ndio alimpigia, kumbe kuna mpango vile Levyne anasema ukweli. Wewe utapataje mgonjwa katikati ya barabara na hiyo barabara mvua gari zinapita? Alafu wewe unatangulia kwanza kupigia polisi wakuja, badala ya kusimamisha magari kwanza zisikuje zikamkanyaga, usimame huku uonyeshe magari huku kuna shida na huko kwingine the other side pia uonyeshe ya kwamba kuna shida, ili magari zisipite mtu ako kwa barabara akakanyagwa. Wewe kazi yako ni lazima unataka kupigia polisi wakuje wafanye nini? Wakuje watoe mtu kwa barabara, na huku magari bado zinapita, kwa hiyo barabara bado zinaweza mkanyaga. Mbona hukuchukua hata kama tu ni kitu mfunike, hata blanketi, kama hauna karatasi ya nylon, hata blanketi tu mfunike. Ama wewe pia ulikuwa ushajua ya kwamba hiyo ni uganga inafanywa? Kwa sababu I'm very sure you didn't know what happened to that girl. Sasa ni kwa nini hukumsaidia hata ukamfunika na kitu na mvua inanyesha? Hiyo ni unyama gani? Wewe na wewe siku yako itafika.
Si tumekaa hivi, Levyne ananipigia simu anasema kuwa eti anapata call eti kuna msichana ambayo alionekana kwa channel yake na ako mahali fulani na mvua inanyesha na hata hana nguvu ya kutembea na analia na anapigwa na mvua penye yako. So hata mimi nashindwa.
Tunaweza waambia venye Obinna amesema mwanzo, Obinna amesema tusiweze kumguza.
Obinna naye amekataa tusimguze kabisa cause tulikuwa tukija na Obinna, but Obinna naye niliwaambia pia yeye saizi hayuko kwa condition poa vile. Alisema kuwa hata visit hapa kwa sahi kwanza. Akasema kwanza tukifika hapa hivi tukuje, lakini Obinna anatuambia nyinyi kama nyinyi mnataka kuenda nyinyi nendeni, mnajua venye anaongeanga. Akasema nyinyi nendeni, lakini sijawapa ruhusa ya kuguza huyo demu. So amesema
Niko na ukweli. Obinna alikuwa anasema hivyo kwa sababu hakuwa anajua situation yenye huyu msichana yuko sahi. Kwa sababu ile hali yenye Ruby yuko, hata ukimpata, hata kama wewe utakuwa nani, lazima tu utaona huruma. Tafadhali tu mumsaidie, mumsaidie. Sina neno lingine la kusema, lakini muongee na huyo Obinna akubali mumtoe hapo, kwa sababu sasa tutafanyaje? Tutafanyaje? Mtoto wenyewe atakufia hapo. Levyne, huwezi anza safari ya kwenda nyumbani uache huyo msichana amelala hapo. Najua hiyo hata roho yako haiwezi kuallow kufanya hivyo. Ni kamtu kamoja tu kanaweza fanya hivyo, kale kamtu kalikupigia simu.
tunaweza fanya nini? Shida wamekataa tusimguze. Kama tungekuwa tumepewa ruhusa ya kumguza tungemtoa hapa penye yako. Hata pia mimi nanyeshewa bro, unaona? Nanyeshewa. We. Hebu shika hii nini inaweza ingia.
Hapa nilipo sio mwisho wangu, najua mbele yangu ni salama. Hapa nilipo sio mwisho wangu, najua mbele yangu ni salama. Japo wamenionea, japo wamenisimanga, Najua mbele yangu ni salama. Japo wamenionea, japo wamenisimanga, najua mbele yangu ni salama. Mateso kando, shida.
Sana mvua inanyesha, sijui on how I'll secure my phone. I don't know on how I'll secure this phone.
But sasa mbona nini wafanye kitu kama hii?
Hebu ongea na Obinna vile umeniambia unataka kuongea na yeye, alafu kuja hapa.
Na ndio ako na simu yake.
Yeah, ongea na yeye.
By the way, Ramsey, nimesikia ukisema ati Obinna hayuko hali nzuri sana. Ulimaanisha nini? Juu mimi sasa, yani naona huyu msichana hapa nasikia kulia jameni. God, I feel like flying to that place and just take that girl to the hospital, but I can't. Just the way Levin said, this thing is involved so many things. You can't just come from nowhere and get in. You'll just get in trouble yourself. Tafadhali muongee na Obinna. Hata na yeye pia aanze hii tabia ya kuappear na kudisappear. Pia hapo hivyo asaidie huyu msichana apelekwe hospitali, then tutaongea maneno mengine.
Guys, kunanyesha, mvua iko mingi na huyu msichana tujue amekaa hapo for long. So this guys, this is the place tumekuwa tukifanyia interviews mostly. So tumekuja tukapata amewekwa this place. So I think this kitu inaweza kuwa imefanywa intentionally na me, that's what I'm thinking. Mwanzo venye Obinna ameongea, it seems like there's something yenye ina happen. So wacha Ramsey ongea na yeye, inakuja hapo, mkiangalia hapo mvua inanyesha mingi, anatetemeka. So guys, msitoke.
Na kama hii kitu imefanywa intentionally, then who is involved? Is it Obinna or is the red man? Because Obinna, I heard you saying that you are the one doing all this right now. Wewe ndio umetangaza vita. So hatujui ya kwamba mwenye anafanya hizi vitu ni huyu the man in red ama ni wewe. And if it's true that it's you, Obinna, doing this, please usiingize watu kwa vita zenu na mganga. This girl wasn't a bad girl. This girl was just used na kaingizwa kwa hizi vitu na hakufanya chochote. Ile kitu alikuwa anaongea hapo hivyo ni Sally alikuwa anaongelea ndani yake, lakini aliporudi ukamsaidia, unaona kabisa huyu msichana hakuwa mbaya.
Ruby, ha? Umejipata aje hapa? Eh?
Sijui.
Haujui? Uko sure? What happened? Ulienda ulichukuliwa ukachukuliwa wapi?
Nakumbuka tu Sally alinichapa, Sally alinichapa akaniambia basi kama nimekataa kabisa kuwa na yeye atanifanyia kitu sitaamini.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Eh.
Wa? So, wewe umekuja hapo hujui venye umejipata hapa. Wa? So, wait kidogo. Eh? Ya, tuone vile tunafanya, vile tunatatua hii shida, sawa? Yeah.
This life, this life, Sally, you should know that what goes around comes around, and what goes up must surely come down. We are waiting for you down there, Sally. Don't make an innocent soul cry for you. Your sister is surely crying right now because of what you're doing to her. Yours is coming. And I think and know that yours will be worse than this.
Let's wait and see. Ruby, this is my advice when you get better. Don't be afraid to walk alone. Don't be afraid not to have a sister like Sally, because lions walk alone and they don't mind about it. But sheep like Sally, your sister, flocks together. Be on your own and have a happy life. You don't deserve Sally in your life.
I have to stay here, we have to talk, we have to solve this. Ramsey, umeongea na Obinna?
Eh? Yeah.
Obinna anasema aje?
Mimi naambia Obinna the girl ako condition mbaya sana, umeona? Na lakini Obinna anasema like hatufai kumshika kwa sababu mimi namwambia mvua inanyesha na dema hapa anaumia. Eh.
Sasa Ramsey, unajua I don't know like this na kwa coincidence mtu anapotea once alafu analetwa hapa hivi.
Eh. Mimi namuonea huruma bro. For real namuonea huruma.
This thing Obinna anasema vipi yani?
No, Obinna anasema like hatufai kuguza huyu dem. Unaona? Ndio anasema like tukitry kumguza kuna vitu ambazo zitafanyika ambazo zitatushinda na hayuko hapa karibu. Unaona?
Me power, my dear Lord of mercy. Give me power, give me power, give me power, my dear Lord of mercy. Give me power and
Tunakupeleka kama nini Obinna atawacha nani Obinna ongea na nani tukupeleke hosi sawa? Utakuwa sawa sawa? But sasa umeona umejua who is Sally now, si ndio? Eh, unaona sasa kwa condition yenye amekuweka saizi? Yeah. Lakini usijali everything itakuwa ni.
Yes.
Na unapo kuna ndoo. Unaweza mvalisha hiyo ndoo kwa miguu.
Ndo.
Eh.
Sasa kama tusimguze.
Sasa shida naye tusimguze, lakini unajua venye tumekaa hivi, at least nimemfunika kiasi. Unajua kama ingekuwa inaweza fika hivi, unaweza kaa.
Unaweza kaa? Eh? No, nisikie. Huwezi ukakaa? Eh? Huwezi kaa mbona? Sijaribu kaa chini, hapo chini kuna maji mengi.
Fanya hivi.
So bro, mimi
Hebu piga hii mguu moja aro, usimame hivi.
okay, mimi kitu naweza sema, okay, these things na happen.
Hivi, eh.
Nashika nishike hivi, niko na maji matakatifu nimekuja nayo.
Bas, now you are talking, Levin. Hata karibu niulize, na leo maji imeenda wapi? Tutajuaje kama huyu msichana ni Ruby kweli? Na kumbe unakumbuka, yani ni kama unaniwazia kenye nawaza ama vipi? Yeah, nilikuwa nataka kusema na si ulete maji yako mumwagie. Ujue kama kweli ni Ruby ama hapana, kama si Ruby katatisa pia. Kumbe sasa mumwagie hiyo maji na mumwage kila mahali hiyo maji, kwa sababu mi niko na ukweli aka kamganga kanaweza kuja hapo hivyo kubeba tena yeye kupotea na yeye. Hiyo si ajabu juu he's been doing it. Mwaga maji kila mahali kila mahali, na uchunge mvua inanyesha, hata kuna ingine hapo kwa drum. Wanaweza kuwa wamekumwagia ile ya drum hapo hivyo na wamechukua yako wamemwaga mbali.
Hebu unaweza kunja hizo miguu zitoke kwa mvua zisonge penye hii nini iko. Eh? Kunja hizo miguu zitoke, ni uchungu.
Ni uchungu.
Oh, guys.
Meza ni maji matakatifu, acha nijimwagie. So Ramsey, nakumwagia.
Eh? Eh. Guys, alafu uko hapo hivyo unakuja kusema that hii kitu ni acting. So penye imefika like hao watu sasa wamekuwa like hawana tena roho za binadamu tena. Yaani wanakuwa tena wako wasi kabisa.
Jaribu, jaribu ka. Jaribu tu, jaribu.
Mwamshe.
Jaribu, jaribu tu.
Akupe ushuhuda wale adui zako, akupe ushuhuda wale watesi wako, akupe ushuhuda wale wabaya wako. Waulizane